Inakwenda kwa jina la neno Saluti, ni moja ya chupa ambalo humo ndani mtu mzima Official Alikiba amemshirikisha mkali kutokea kipande cha kule nchini Nigeria maarufu kama I am King Rude Boy ama Rude Boy. Of course ni moja ya ngoma ambayo watu wengi wameikubali ile kinoma noma kuanzia pale ambapo audio ilitoka rasmi mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 6 2021. Kwa upande wa audio tayari mpaka this time imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.5 pale katika mtandao wa YouTube na still bado ina trend kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Lakini pia Alikiba akaona sokesi, ngoja niwape mashabiki zangu video ikiwa bado ni ya moto ile kinoma noma, na hatimaye leo akaamua kuiachia rasmi. Mzigo unapatikana pale katika YouTube channel ya mtu mzima Alikiba ambayo mpaka this time imefikisha subscribers zaidi ya 900,000 pale katika mtandao wa YouTube. Director ambaye amehusika ndani katika swala nzima la production kwa upande wa video ni director Paul Gambit kutoka kipande cha kule nchini Nigeria. Ni moja ya director ambaye amekuwa mara kadhaa akifanya movie, na ndio maana ukitazama video ngoma hii ni video fulani ambayo ukiangalia ni kama movie fulani hivi ya kivita. Kiukweli ni bonge moja la ngoma na creativity kubwa imetumika ndani. Pongezi ziende kwake kwa mtu mzima director Paul Gambit kutoka kipande cha kule nchini Nigeria. Lakini pia pongezi ziende kwake mtu mzima Official Alikiba pamoja na mtu mzima Rude Boy kwa kutupa kichupa kikali ile kinoma noma. Na kama nilivyokuambia ngoma ni ya moto na sio kitoto kiukweli. Kwa upande wa video inatazamwa sana ile kinoma noma na ina kasi ile kinoma noma, so huenda ikafanya maajabu ya kufikisha watazamaji milioni 1 kabla ya masaa 24 kama itaendelea na spidi ambayo mpaka this time inaendelea kuionyesha pale katika mtandao wa YouTube. E bana, video ilipotoka rasmi ndani ya lisali moja ilikuwa tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya 100,000 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ndani ya masaa 2 tangu iachiwe rasmi ilikuwa tayari imeshagonga views zaidi ya 200,000 pale katika mtandao wa YouTube. So unaweza ukaona ni video ambayo kiukweli mashabiki wengi wanaitazama kwa kasi ile kinoma noma, na ni dhahiri ya kwamba video ya ngoma hii ni kali ile kinoma noma. So huenda mwaka huu Alikiba tukamwona akipata nomination kwenye tuzo kadha kadha ambazo zitatolewa hapa barani Afrika, au sio? Lakini pia miongoni mwa mtu ambaye ametokea kuikubali video ngoma ile kinoma noma na kusema kwamba ni miongoni mwa video kali kwake kuwahi kutokea kwa mwaka huu wa 2021 kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania ni mtu mzima DC wa Insta maarufu kama Mwijaku. Bana, Mwijaku ni miongoni mwa mtu ambaye kwa namna moja au nyingine ametokea kuikubali video ngoma ile kinoma noma, na moja ya msemo mkubwa ambao Mwijaku amekuwa akiutumia kila siku, amekuwa anaweka wazi ya kwamba tunatokomeza maharamia, akiweka wazi ya kwamba Alikiba, endelea kutuonesha mziki mzuri, endelea kufanya mziki mzuri na mziki mbaya hauna nafasi. So wao Mwijaku pamoja na watu wengine this time wameamua kuwa na kampeni ya kuendelea kusupport mziki mzuri ambao umekuwa ukifanyika kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. So Mwijaku anatoa salute kwa mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Unafahamu ya kwamba Mwijaku ni miongoni mwa mtu ambaye amekuwa akitoa support sana ile kinoma noma kwa mtu mzima Official Alikiba, lakini pia amekuwa akitoa support kwa mtu mzima Harmonize. So Harmonize pamoja na mtu mzima Alikiba ni miongoni mwa artist ambao yeye binafsi amekuwa akiwasupport ile kinoma noma. So Mwijaku ametoa credit kwenda kwa mtu mzima Official Alikiba akimsaluti ya kwamba kichupa ni kikali kuanzia audio mpaka video. Lakini pia we binafsi huenda ukawa ni miongoni mwa mtu ambaye umeshaitazama video ngoma hii, naomba pia uache maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, uniambie we binafsi vipi video kwako umeionaje, ni kali ama ni chenga chenga ama kwako ni video ya kawaida ile kinoma noma. Kwa upande wa Mwijaku yeye anatuambia kwamba chupa ni kali na amelelewa ile kinoma noma. Tukiachana na Mwijaku kuikubali ngoma hii ya Saluti kwa upande wa video pamoja na audio, mwingine ambaye ametoka kuikubali na kuappreciate kile ambacho Alikiba anakifanya this time kwa mwaka huu wa 2021 ni mtu mzima promoter PSK kutoka kipande cha kule nchini Burundi. Bana PSK ni miongoni mwa mtu ambaye kwa namna moja au nyingine kupitia ukurasa wake wa Insta of course amefunguka ujumbe mrefu sana akimwagia sifa mtu mzima Official Alikiba na kuweka wazi ya kwamba kwa mwaka huu wa 2021 kwenye ngoma mbili ambazo zimetoka pale Kings Music. Alikiba amefanya kazi kubwa, lakini pia ngoma zake zitaweza zikawa ni ngoma bora kwa mwezi wa sita kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Hayo ni maelezo ambayo yametolewa na promoter PSK kutoka kipande cha kule nchini Burundi. Lakini pia mtu mzima Soudy Brown miongoni mwa mtu ambaye kwa namna moja au nyingine ametokea kuappreciate video ya Saluti na kukilia kwamba ngoma ni kali ile kinoma noma. So ukipita pale kwenye Instagram page ya mtu mzima Official Alikiba ambayo mpaka this time imefikisha followers zaidi ya milioni 6.9. Bana, maoni ya mashabiki wengi ni maoni ambayo ni very positive, ambayo wameonekana waki appreciate kile ambacho Alikiba amekifanya, lakini pia wakimpongeza mtu mzima Official Alikiba kwa kufanya muziki mzuri, lakini pia kuwapa ngoma zao back to back. Miongoni mwa kauli ambayo Alikiba ameisema ni kwamba this time ataendelea kuachia mawe juu ya mawe mpaka pale ambapo albamu yake itakapotoka official. Unafahamu ya kwamba 2021 mtu mzima Alikiba anakuja na new album, so huenda albamu ya mtu mzima Official Alikiba ikafanya makubwa mengi sana, ukizingatia mawe ambayo this time Alikiba na release ni ngoma ambazo kiukweli ni kali, lakini pia zimekuwa zikipenya kwenye soko la muziki hapa barani Afrika. Ukizungumzia Ndombolo ni miongoni mwa ngoma ambayo this time ni worldwide song, ambapo kila kona watu wamekuwa wakicheza Ndombolo, watu kutoka nchi mbalimbali wamekuwa wakijirekodi wakicheza ngoma ya Ndombolo. Bana, kwa wewe binafsi una mtazamo gani kuhusiana na ngoma hizi ambazo Ali ametupa back to back kutoka pale Kings Music? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na mtu mzima DC wa Insta, of course kuweka wazi wewe ambavyo ametokea ku appreciate kile ambacho Alikiba amefanya kwenye ngoma ya Saluti? Fanya kuacha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Lakini pia usisahau kugusa button iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia kugusa alama kengele, na hapo utakometani on notification. Lakini pia jina langu as I told before, naitwa echristboy_tz. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, amini kule Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kushare kazi zetu uwezavyo. E bana, as I told before, endelea kusubscribe na kubaki hapa hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.